Tarehe 14 ni siku ya vipaji kwa vijana wa mkoa wetu Arusha. Ni siku ambayo tunatoka kwenye kuitwa wadudu tunaenda kuitwa professional. Tumeandaa mashindano ya kimataifa ambao kwa wale watakaoshindwa kufika Arusha basi waangalie Azam TV. Lakini tutakuwa na mashindano ya pikipiki ambayo hayajawahi kuonekana kwenye ardhi ya Tanzania. Tumejipanga vizuri. Tutakuwa na matangazo yatakayoanza kuanzia tarehe 7 kwenye viunga vyetu vya mkoa wa Arusha. Tunaalika watalii wote watakao kuwepo katika mkoa wetu wa Arusha, na kutakuwa na shughuli mbalimbali pale kabla ya mashindano. Vijana hawa wana vipaji, sio wezi. Vijana hawa wana vipaji, wameamua kuacha kutumia madawa ya kulevya. Vijana hawa wana vipaji, wameamua kubadilisha kuwa ni ajira yao na kuungana na serikali yao katika kulinda amani na kutengeneza uchumi imara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na timu yako, ningefurahi ukipata nafasi uje upumzike. Tutakuwa pale mbele ya uwanja wetu wa airport pale Visongo pale. Na leo tunatengeneza, kuna vikwazo mzee hujawahi kuviona vya pikipiki tu. Unawekewa tuta hapo tukuone unapitaje. Kwa sababu lazima uruke alafu kitua unaendelea. Sasa kuna watu wakiruka wakitua yeye na pikipiki wameshaachana. Lakini kuna kona zile kali, kuna maji tunayaweka, kuna magogo, kuna matairi. Lakini mimi mwenyewe Jumapili iliyopita nilienda kuangalia wakiwa wanafanya mazoezi, sikuweza kuamini kama ni watoto wa hapa hapa Arusha. Kwa naomba kutumia hadhara hii pia kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Arusha na viunga vyake. Wengine wameamua kujisajili kutoka Kilimanjaro, wengine watatoka Dar es Salaam, wengine watatoka Nairobi, Kenya. Ninaomba tuwe tujumuike, tukuze mchezo huu ili vijana wetu pia waweze kutengeneza maisha yao na watoke kwenye kuwa makundi yasiyostahili. Tusiwatreat wawekezaji awe wa ndani au wa nje ya nchi kama adui. Tuwe facilitator, tusiwafrustrate wale wawekezaji wetu. Na kuna kipindi Mheshimiwa Profesa Mkumbo anawaza itafika hatua tutaomba mwongozo serikalini, kabla hujateuliwa tukuulize ulishawahi kufanya biashara gani? Yaani iwe moja ya sifa. Kwa sababu ifike hatua tuwe tunajua kwamba wewe ulisha. Sababu kuna watu hata biashara ya kuku hawajawahi kuiweza, lakini akiingia kwenye biashara za mtu anamsumbua, utafikiri ndo amekutana na shetani anamshughulikia ili ampeleke motoni. Kuna watu wanapata stress wakati wameajiri watu. Kuna watu wanatamani, kwa nini nilikosea kufanya hii biashara? Na Mheshimiwa Profesa, wengine mpaka unawaza kwanza ukienda kuuliza utaratibu ndio kama umekosea vile. Yaani ukienda kuomba nipeni utaratibu ili niweze kufanikiwa, utapewa mlolongo mpaka hiyo biashara utaamua kuachana nayo. Sasa mtu anatafuta mtaji mwenyewe, wengine anauza kiwanja, mwingine anakopa, anaanza kudunduliza biashara na nini. 90% ya sisi tunaofanya biashara hatujasomea haya makalkulation yenu. Kwa hiyo mnapokuja watu wa serikali mtusaidie kuformalize vizuri, sio kutuhukumu na kutafuta namna ya kutunyonga. Kwa hiyo niombe sana kwenye kituo chetu cha uwekezaji ambacho mimi nina imani nacho 100%, lakini kwa watendaji wengine wote, awe ni wa OSHA, awe ni wa NEMC, awe ni wa TRA, awe si ni wa TBS, awe ni wa taasisi yoyote ile, bro, hujatupa mtaji. Na wewe ujue unalipwa mshahara kwa kodi za wafanyabiashara na wananchi wa hali ya chini. Kwa hiyo tumtreat yule mtu kama lulu, kwa sababu vinginevyo hii kazi yote mnayoifanya profesa itakufa. Sasa kwa mfano kama unaenda kufunga akaunti ya mtu, ukishafunga akaunti manake na mashine yake haisomi. Sasa mwezi unaofuata atafanyaje? Alafu huyu ndani yake kuna watu wameajiri ambao nao wanategemea maisha yao yaendelee. Hivi kweli kwa upendo alionao mama kweli ndio mnataka kufanyaje sasa? Mtambulisheje kwa watu?